Na karibu ndugu msikilizaji katika mfululizo wa masomo haya yanayoletwa kwako kutoka Erastobe Food Product. Kuna wadau wangu wanaonifuatilia wameuliza swali, wanataka kujua dawa ambayo inaweza ikasafisha kizazi. Kuna wale ambao mimba iliharibika, aidha wale ambao hawapati ujauzito na huku mzunguko wa hedhi wanaona kama kawaida. Ingawa tunasema kwamba ni vizuri kwanza ukapima ili ujue chanzo cha tatizo ni nini, kwa sababu inaweza ikasababishwa na vitu vingi kutopata ujauzito au mirija ya uzazi kuziba na kadhalika. Sasa tiba hii kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu, tukimtanguliza Mungu mbele, basi inaweza ikatatua tatizo hili na kuzibua mirija zilizoziba na kufanya mtu aweze kupata ujauzito endapo utatumia kwa mfululizo. Kitu cha kwanza ambacho nitakiwa uwe nacho ni pamoja na majani ya zambarau. Majani ya zambarau. Majani ya zambarau unaweza ukachukua gramu kama 50, yale mateketeke yale laini, alafu ukayaosha vizuri kwa kutumia maji ya moto ukaweka kwenye blender, alafu uchukue na karafuu. Karafuu nyekundu ni nzuri sana na ina matokeo ya haraka mno. Unaona tunaita red cloves, lakini ikishindikana chukua hii ya kawaida. Tafuta unga wa karafuu vijiko vikubwa vitatu, ongezea mle kwenye blender. Tafuta tangawizi mbichi, tangawizi mbichi usawa wa kidole gumba kimoja, menya vizuri, osha, katakata vizuri, ongezea mle. Chukua na mbegu za funnel kama inavyoonekana kwenye video hapo. Funnel ni nzuri sana, ingawa ina harufu moja kali, lakini ni nzuri sana kwa kusafisha kizazi na kumfanya mwanamke apate ujauzito. Unaona? Kwa hivyo chukua mbegu za funnels. Unaweza ukasaga ukapata unga wake vijiko vikubwa vitatu, ongezea umo. Alafu chukua maji safi na salama, chukua maji safi na salama nusu lita, alafu ongezea humo. Jaribu kusaga, blend vizuri kabisa, iwe smooth kabisa, iwe laini kabisa. Kama itakuwa nzito, ongeza maji kidogo. Endelea kusaga, endelea kusaga vizuri. Baada ya kusaga vizuri, unaweza ukachuja. Unachuja vizuri kabisa. Baada ya kuchuja, weka kwenye jagi. Chukua kitu kinachoitwa citric acid. Unachukua nusu kile kijiko kidogo cha sukari, nusu, alafu ongezea mle. Koroga vizuri kabisa. Huo mchanganyiko unaweza ukaweka asali, sio mbaya. Kwa hivyo unatakiwa unywe mwisho wa hedhi. Kwa mfano kama unapata hedhi siku 5, inatakiwa unywe ile siku ya mwisho ndio uanze kunywa. Asubuhi kabla ya kula chochote glass moja, na mchana glass moja, na jioni utumie glass moja. Kwa hivyo utatumia hivyo ndani ya siku 14 mfululizo. Alafu unasubiri tena mwezi ujayo, mwisho wa hedhi tena unafanya vivyo hivyo. Lakini kwa wale ambao hawaoni hedhi kabisa, basi wao watumie muda wowote, lakini angalau dozi iende ndani ya siku 14 hadi siku 21 kila mwezi. Nafikiri kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu tunayemwabudu na tunayemwamini sana, Mungu wetu mwenye upendo sana, aliyejaa rehema, atakusaidia na utapata matokeo mazuri sana. Kama kutatokea chochote, basi usikose kupiga simu ili tuelekezane vizuri. Niite mwalimu na mshauri juu ya lishe Erasto Lazaro. Usisahau kusubscribe, kushare na kucomment ili watu wengine nao wapate elimu hii. Na tukutane katika video nyingine. Asanteni sana.